Nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmenipa kama jeshi la polisi, lakini kwa leo mmewakilishwa jeshi la polisi na huu mtandao wa wanawake ambao mko huko. Nawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmenipa. Na pia nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa zawadi nzuri ambazo nimepewa. Kwa kweli huwa napewa zawadi jamani sehemu nyingi, lakini hizi ni special. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana jeshi la polisi. Asanteni sana. Na vivyo hivyo niwashukuru tena kwa sababu pongezi hizi mmezitoa asubuhi mapema. Kwa hiyo maana yake kila mtu ameamka nyumbani badala apumzike, lakini amejitoa ili asubuhi hii tuweze kuwa pamoja hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitoa kwenu, asanteni sana. Sasa na siku ndefu kidogo mbele, kwa sababu nyinyi mmeanza leo kunipongeza hapa, lakini leo napokelewa pia Mbeya jimboni kwangu. Kwa hiyo safari ni ndefu, lakini nyinyi mmeianzisha siku hii kuwa njema na naamini itakuwa njema mpaka itakapokwisha. Sasa amezungumza mambo mengi hapa kamishna wa polisi, na mimi nimshukuru. Na nimefurahi kusikia kwamba nafasi hii ambayo tumepewa heshima na dunia, tunatambuliwa kwa nchi yetu, na nchi yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, na sisi sote tunafahamu namna anavyochapa kazi. Uchapakazi wake unatufanya na wengine tujulikane huko. Sasa kwa namna alivyosema hapa kamishna wa polisi kwamba nafasi hii ambayo Tanzania tumeshinda huko duniani kwa maana ya kuongoza mabunge mengine yote, na imetoa nafasi ya kujifunza kwa taasisi nyingine hapa nchini kuona namna ambavyo na wao kwenye taasisi za kimataifa ambazo ni sehemu yake na wao waweze kuchukua hatua za kugombea huko. Naamini mambo yataenda vizuri, hasa katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana huko nje ya nchi. Kwa hiyo tutumie nafasi hii wote tutumie fursa hii ambayo ipo huko nje na hali ikiwa nzuri sana kugombea. Sasa hapa nimepewa zawadi, nikawa nasoma yale maandishi yaliyoko pale, nimeona International Haya, nimeona International Association of Women Police. Kwa hiyo manake kule nako jamani tuingie, kama ni kwenye kamati, ni kwenye kugombea pale juu. Sio watu wengine tu ndio wanakuwa wanatuongoza sisi. Kwa hiyo nimefurahi kusikia kwamba na nyinyi baada ya kutokea hili mnajipanga kwamba mkisikia kuna nafasi sio unasubiria, unajua sisi bana wanaongozaga wale kule, hakuna cha wale kule, hata sisi tunaweza. Na tukishafika huko basi tunaweza kuonesha namna ambavyo nchi yetu inaweza kufanya vizuri. Sasa nafasi hii tumeipata kama taifa, pamoja na kwamba mimi nimetangulia mbele na jina langu ndio linatajwa, lakini tumeipata sote. Kwa hivyo ni kazi yetu sisi sote kuilinda hiyo nafasi, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tushirikiane kwenye jambo hili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili kutoa fursa kwa Watanzania wengine watakaokuwa wanaenda kugombea wawe wanasema tunawajua Watanzania huwa wana bidii, tunawajua Watanzania wanafanya vizuri. Sasa ushauri wenu wa namna ya kufanya jambo hili kwa ubora kabisa unahitajika. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana. Nimalizie kwa kuwashukuru tena kwa jambo hili zuri ambalo mmelifanya siku ya leo. Moyo wangu kwa kweli umejaa furaha sana. Kwa namna nilivyokuwa na siku ndefu jana, ningeweza kusema mtu mwingine aje, lakini kasema jamani, heshima hii kidogo itakuwa mtihani kutuma mwakilishi. Kwa hiyo nikaona nije mwenyewe. Ninawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki, tutaonana wakati mwingine.